Cha Zaburi 18 ule mstari wa 25. Neno la Mungu linasema kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili Mungu, kwa mkamilifu utajionyesha mkamilifu, kwake ajitakasaye utajionyesha mtakatifu, kwa mpotofu utajionyesha mkaidi. Kwa mwenye fadhili utajionyesha mwenye fadhili, kwa mtakatifu utajionyesha mtakatifu. Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu atakuwa mwenye fadhili kwako kama na wewe utakuwa ni mwenye fadhili. Mungu atazionyesha fadhili zake. Somo letu ni nguvu ya fadhili na shukrani za Mungu. Nguvu ya fadhili na shukrani kwa Mungu. Kwa mtu mwenye fadhili, Mungu huwa ni mwenye fadhili. Kwa mtu asiyekuwa na fadhili, Mungu hana fadhili. Fadhili ni nini? Fadhili ni neema ya Mungu au baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Unaposhindwa kuzikumbuka fadhili za Mungu, Mungu anashindwa kukuongezea fadhili kwenye maisha yako. Unapokosa fadhili, Mungu huondoa fadhili. Maandiko yanasema tena kuweni watu wenye shukrani, watu wenye fadhili. Tena kuweni. Moja ya kitu ambacho Mungu anataka tuwe, anataka tuwe watu wenye fadhili na shukrani. Katika maisha haya, si kila wakati unaweza ukawa ni wakati mzuri, si kila wakati unaweza ukawa ni wakati mwema. Kuna wakati mtu unapitia wakati usioelezeka kwenye maisha, wakati ambapo hata kushukuru inakuwa ni ngumu, hata kuzionyesha fadhili za Mungu zinakuwa ni ngumu. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Daudi aligundua, sio wakati wote unahitaji utiwe moyo ili umshukuru Mungu. Si wakati wote unahitaji mchungaji asimame akufundishe ili ndio umshukuru Mungu. Kuna wakati mwingine unatakiwa uiambie nafsi yako ikumbuke fadhili za Bwana, isizisahau. Kuna wakati mwingine unatakiwa uiambie katika Zaburi ya 103 mstari wa pili. Zaburi ya 103. Zaburi ya 103. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende hapo, Zaburi ya 103 mstari ule wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Zaburi ya 103 na ule mstari wa pili. Haleluya. Zaburi ya 103 mstari wa pili nasema hivi: E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. E nafsi yangu. Wakati mwingine kwenye maisha haya, ili kuwa mtu wa shukrani, unatakiwa uiambie nafsi yako, ndiyo mambo yametokea usiyoyapenda, ndiyo mambo yametokea usiyoyajali, usiyoyapenda hata kuyasikia, lakini kuna kipindi unatakiwa uongee na nafsi yako kwamba mshukuru Mungu japo umekosa. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili. Usisahau, kwa sababu Mungu ukishasahau fadhili anakosa kukufadhili. Huu ni wakati ambao Daudi alipitia, ni wakati mgumu. Nafsi yake ilitaka isahau. Kwenye lugha ya Kiingereza inasema hivi, forget not his benefit. Usisahau, usisahau faida alizokupa Mungu, benefit. Inafika mahali watu wa Mungu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unawezekana ukaenda kwenye maisha fulani ukasahau Faida ambazo aliwahi kukupa Mungu, ukawa unazingatia tu hasara ulizozipata, ukaangalia tu umekosa nini kwa Mungu, ukaangalia tu Mungu kakunyima nini, lakini hauangalii faida ambazo Mungu amekupatia. Unaangalia tu nini ambacho hauna. Daudi anaiambia nafsi yake, kwa sababu wakati wa magumu kumshukuru Mungu ni jambo gumu. Wakati wa mazito kumwambia Mungu asante ni jambo gumu. Umefiwa na mtoto na bado unasema Mungu asante ni jambo gumu. Umefiwa, una madeni ya ujara, haujapata hata chakula, riziki ni tabu, kodi inakusumbua, maisha hajaenda, inafikia sehemu ni ngumu kumshukuru Mungu kama mwanadamu. Lakini unatakiwa urudi kwenye nafsi yako uiambie, Baba, naomba nafsi yangu iponye, nafsi yangu usisahau fadhili za Mungu, nafsi yangu usisahau fadhili za Mungu. Hebu ongea na nafsi yako, shika kwenye nafsi yako, iambie nafsi yangu usisahau fadhili za Bwana, usisahau wapi alipokutoa, usisahau wapi alipokutoa. Forget not his benefit. Usisahau faida alizowahi kukupa Mungu, japo matatizo yamekuja kwenye maisha yako. Usisahau kuna kipindi ndio umekosa leo, lakini kumbuka jana iliyopita alikupa. Ndio leo maisha hayajaenda sawa, lakini kumbuka nyuma aliwahi kukupa. Usisahau fadhili. Ukisahau fadhili, Mungu atashindwa kukupa fadhili, atashindwa kukupa neema. Kuna watu wanakosa sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu wamesahau. Wakati mwingine usisubiri watu wakusogelee wakutie moyo. Wakati mwingine ongea na nafsi yako uitie moyo.